Katika kipindi cha hivi karibuni, makaa ya mawe yamekuwa yakihitajika sana ulimwenguni kama chanzo cha nishati kwa kuwa ni chanzo kikubwa cha mapato kwa sasa hapa nchini. Nitatoa mfano kidogo kwamba mwaka 2020-2021 mkoa wa Ruvuma ulizalisha makaa ya mawe yenye uzito wa tani milioni 1.5 yenye thamani ya shilingi bilioni 485.5. Mkoa wa Songwe ulizalisha makaa ya mawe yenye uzito wa tani 16,328 yenye thamani ya shilingi bilioni 1.122. Na mkoa wa Njombe ulizalisha makaa ya mawe yenye uzito wa tani 2762 yenye thamani ya shilingi milioni 234. Aidha, katika mwaka huu wa fedha 22/23 hadi kufika Septemba mwaka huu, mkoa wa Ruvuma umezalisha makaa ya mawe yenye tani 764,816.5 yenye thamani ya shilingi bilioni 287.6. Mkoa wa Songwe umezalisha makaa ya mawe yenye uzito wa tani 4587.9 yenye thamani ya shilingi milioni 331.4. Na mkoa wa Njombe umezalisha makaa ya mawe yenye uzito wa tani 441 yenye thamani ya shilingi milioni 47. Ndugu washiriki, kutokana na ukubwa wa sekta hii na kutokana na mchango wa sekta hii, Wizara ya Madini imeona ni vema kuwakutanisha wadau wa makaa ya mawe ili kujadili pamoja na mambo mengine, kujua changamoto zinazowakabili na kupata majawabu. Aidha, ili kupata majawabu ya changamoto hizo, nielekeza wakati wa maandalizi ya mkutano huu, Tume ya Madini iwaalike wadau mbalimbali ambao wanahusika kwa namna moja au nyingine kwenye utatuzi wa changamoto hizi. Na naomba nichukue nafasi hii kuwajulisha kuwa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan anafahamu na anafuatilia kwa karibu uwepo wa mkutano huu, kwa sababu yeye mwenyewe ameelekeza tumalize changamoto za wachimba makaa ya mawe.